Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2024. Leo ndo ile April 5, 2024. Karibu kwenye Sport Info. Taarifa ni nyingi sana tukiwa tunaelekea katika michezo ya ligi ya mabingwa barani Afrika, Simba Sports Club akiwa pale Cairo, Misri, na stori kubwa inatokea hapo baada ya jana kuona video na picha za Fiston Kalala Mayele zikitrend akiwa katika kambi ya Simba akienda kuwatembelea ndugu zake wa Kongomani, lakini pia kuwasalimia wachezaji wenzake na akiwatakia kila laheri katika mchezo wao dhidi ya Al Ahly ambapo ndio uliowapeleka hapo Misri katika jiji la Cairo. Leo majira ya saa 5 usiku atavaana na klabu hiyo ya Karne, na maanisha Al Ahly, wenyewe wanajiita The Red Eagles, mwewe wekundu. Sasa kikubwa zaidi ni mahojiano ambayo ameyafanya Fiston Kalala Mayele na klabu ya Simba Sports Club kupitia digital platforms zao, na ikionekana anahojiwa baadhi ya mambo ya mikataba kwenye klabu ya Pyramids ambayo anachezea hivi sasa, lakini ikitolewa kama taarifa ya kumkaribisha Simba Sports Club na watu wameshatengeneza taswira, yawezekana Mayele akarudi Tanzania akaja kuchezea Simba baada ya msimu uliopita kuichezea Young Africans. Lakini kikubwa pia akiulizwa kuhusu performance ya Al Ahly, kwa sababu Fiston Kalala Mayele ana uzoefu na Al Ahly, amecheza nao katika ligi na anacheza nao pia katika ligi ya nchi hiyo, na akiwaminyia siri Simba Sports Club akisema kwamba Al Ahly sasa hivi kama imeshuka kiwango, sio sawa na Al Ahly ya kitambo au Al Ahly ya zamani ambayo tunaifahamu ilikuwa ni hatari sana. Kwa akiwatakia kila la heri Simba na akiwapa mbinu kwamba yaweza kushinda. Jemedari Saidi kwa upande wake ameona si jambo sawa Simba Sports Club kufanya mahojiano na Fiston Kalala Mayele na kuwa mwenyeji wao wa karibu pale Cairo, Misri, na pia hata kumuuliza masuala ya mikataba. Nini ambacho amekiandika Jemedari Saidi bin Kazumari? Basi pointi ya msingi, endelea kuwa nasi, nitakufikishia habari zote, lakini pointi ya msingi, subscribe YouTube channel yetu ili uwe namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa, rafiki namba 1 wa burudani na michezo. Lakini tembelea pia peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV. Na udhamini mkubwa sana tunapewa na Sullivan Provost Boys Secondary School, shule ya bweni ya wavulana inayopatikana mkoa wa Pwani Kibaha. Baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao ambazo wamenituma nikufikishie. Sasa Jemedari Saidi anaandika kupitia ukurasa wake wa Instagram vitu ambavyo anaviona yeye sio sawa, akisema kwamba Watanzania wepesi kusahau, Simba wanafanya tulioona sisi ni haramu. Akianza kusema kwamba Mwinyi Zahera aliwahi kuwa na mazungumzo na kocha Florent Ibenge kuelekea mchezo wa marejeo kati ya Simba Sports Club na AS Vita baada ya Vita kuifunga Simba bao 5-0 Kinshasa. Tulikuwa wakali sana kwamba mbinu za Simba zimeuzwa. Lakini kwa upande wa Senzo Mbatha alipokutana na nduguze Kaizer Chiefs hoteli ya Kempinski kuelekea mchezo wa marudiano kati ya Simba na Kaizer Chiefs, Watanzania walimuona Senzo ni muhaini. Lakini Senzo aliwahi kuingia mzozoni pia wakati alipokutana na kocha Pitso Mosimane na kuonekana msaliti wakati Al Ahly walipokuwa nchini. Kocha Taifa Stars aliyefungiwa na CAF Adel Amrouche alionekana kwenye mzozo hapa majuzi na kuonekana muhaini alipowapokea ndugu zake CR Belouizdad wa Algeria wakati wamekuja kupambana na Yanga. Anasaliti taifa ambalo analitumikia. Nakumbuka pia Haruna Niyonzima wakati fulani akiwa anachezea hapa Tanzania alionekana muhaini kisa tu alikutana na wachezaji wa APR kabla hawajacheza na timu ya Tanzania. Leo timu ya Tanzania imeenda kucheza na timu ya Misri, na aliyewahi kuwa mchezaji wa Tanzania mwenye ndugu ambao wanachezea timu ya Tanzania aliyeishi vyema na Watanzania ambaye anachezea Misri, timu pinzani ya Al Ahly, tunamuhoji kuhusiana na udhaifu wao Al Ahly ya Misri ambako anacheza pia anaishi huko huko Misri. Kama tunadhani sisi tulikuwa sahihi kuwahukumu wengine na kuwaona wabaya au wahaini kwa kukutana na ndugu zao, kwa nini sisi wa Tanzania tunafanya kile kile ambacho tulidhani ni makosa? Jemedari Saidi akiwa anauliza swali tena, tunahoji mapungufu ya wapinzani na kuyaweka hewani. Kama sio sawa, tunamweka wapi Mayele baada ya Simba kuondoka? Kama Simba ikishinda, Mayele maisha yake yatakuwaje baada ya hiki tunachokifanya? Kama tunaamini waliofanya kwetu ilikuwa ni makosa, Simba wamepata wapi ujasiri wa kuzungumzia mustakabali wa mchezaji mwenye mkataba na timu nyingine juu ya maisha yake ya baadaye na kumkaribisha Simba? Huu sio uvunjaji wa waziwazi wa kanuni ambapo ni haramu kuzungumzia usajili na mchezaji mwenye mkataba na timu nyingine bila ridhaa timu yake? Simba ameridhiwa na Pyramid kufanya hivi? Kama hawajaruhusiwa, wanajiweka pabaya katika hili. Walipaswa kuheshimu mkataba wake. Huyo ni Bin Kazumari au anajiita Bin Kazumari Mpita Jemedari Saidi akiwa anawauliza Simba maswali magumu kuhusu interview ambayo wameifanya na Fiston Kalala Mayele, wakiuliza mambo kadhaa kuhusu wapinzani wao Al Ahly, wakimuuliza pia kuhusu mkataba wake na kumkaribisha Simba na kuiachia hewani kupitia platforms mbalimbali za Simba Sports Club. Maoni yako ni yapi kwa hiki ambacho amekiandika Jemedari Said bin Kazumari kupitia ukurasa wake wa Instagram? Tuachie maoni yako hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ili uwe namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa rafiki namba 1 wa burudani na michezo. Udhamini mkubwa tunapewa na Sullivan Provost Boys Secondary School, shule ya bweni ya wavulana inayopatikana mkoa wa Pwani Kibaha, iliyotangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha 4 kwa msimu wa masomo mwaka 2024. Tembelea Instagram yao kwa jina la @SullivanProvostSchools. Tembelea website yao ya www.sullivanprovost.ac.tz. Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha 4 kwa mwaka 2024. Interviews zinaendelea kufanyika kila siku kuanzia saa 3 asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Shule ina mazingira mazuri sana ya kujisomea, ina walimu mahiri sana katika ufundishaji wanaowezesha wanafunzi kufaulu kwa 100% kwa michepuo ya science, biashara na sanaa. Masomo ya ziada Sullivan ndiyo nyumbani kwake, kama kilimo, biashara na michezo ni bure kabisa. Masomo mengine ya ziada, mwanafunzi atajifunza lugha ya Kichina na somo la muziki. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0754210812 au 0715210812. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana @SullivanProvostSchools au tutembelee kwenye website www.sullivanprovostschools.ac.tz. Sullivan Provost Boys Secondary School for quality education. Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike. Basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo, tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.